Nataka kutumia nafasi hii kukupa taarifa kwamba tulizuia lile zoezi lisifanyike la ubomoaji bomoaji, na sababu moja kubwa tu, kwa sasa TANROADS hawana mpango wowote wa kuendeleza lile barabara na hakuna fedha. Maelekezo yetu ni kwamba kama kuna zoezi lolote la bomoa bomoa au operation yoyote, ni lazima mkoa ushiriki na ufanye tathmini kikamilifu. Ni kwa ridhaa ya mkoa tu, na hata hivyo baada ya kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, kujiridhisha kwamba hilo eneo ni kweli liko kwenye mpango, fedha zipo na mradi upo tayari kuanza kutekelezwa. La pili ni kujiridhisha kuona kwamba wahusika walipewa taarifa za kutosha kabla ya zoezi. Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana. Baada ya kujiridhisha haya, pamoja na mkoa kujiridhisha, lazima kutoa taarifa ngazi za juu kabla ya operation. Sasa tuliona haya hayajakamilika, kwa tumelizuia lile zoezi lisifanyike. Wasije akakuleta kama mkuu hakusema ili uendelee, hapana. Tulikuwa tumelizuia. Na tunadhani mimi mstahiki meya huko hapa, angalieni nguvu ipelekwe kwenye nani, Mtwara corridor, ndio mahangaike naye kuunganisha kule. Tuna miji ya zamani kama hata Zanzibar ukienda ina vimtaa vyembamba hivi, sema kumbuka jamani. Kuna maeneo nadhani tupanue zaidi akili ya kuboresha badala ya kwenda kubomoa nyumba za watu. Yaani niseme hili mheshimiwa, ambao tumelifanya. Mimi nilikuwa Dar es Salaam, lakini niliwasiliana rasi vizuri sana. Kwa hiyo kila nilichokuwa nafanya mimi nilikuwa nakisimamia mwenyewe.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.